Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi.
Shekhe, runinga inakuonyesha pale ulipo.
Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Kabla ya kuongea lolote, acha nitoe shukrani na pongezi kwa vikao kama hivi katika jamii, ambavyo kukithiri kwa vikao kama hivi ni ishara ya kuitengeneza na kuiunda upya jamii yetu, na kuna haja iliyokuwa kubwa ya kuongeza juhudi ili watu wazidi kupata mafunzo na kuelekea kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni Waislamu, naam. Tumezaliwa Waislamu, naam. Lakini tumepata malezi ya Kiislamu? Ndio suala. Qur'ani imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iliwakuta Waarabu wana mila na desturi chafu, lakini kwa sababu ya kusomewa maneno ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwafasiria maswahaba na kuwalea kwa Qur'an, walibadilika, tabia chafu zikapotea, maadili mbovu zikasambaratika, wakajikita kwenye maadili njema, wakawa ndiye mfano wa walimwengu duniani. Hakuna walimwengu bora katika tabaka za watu wamepita duniani baada ya mitume wa Allah isipokuwa ni maswahaba wa mtume. Na hao kabla mtume hajawa au hajatumwa kwao, hakuna wachafu kama wao, mpaka walifikia kuwaua mabinti zao kwa ajili ya kuhofu umaskini na aibu. Lakini kwa ajili ya Qur'ani, wayuzakikum wayuallimukumul kitaba wal hikma, tazkia ya Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa sallama yaliwasafisha masahaba, wakawa anqa ma yakunu fi hayati, hakuna watu wasafi kama wao. Kwa maana hiyo, maadili tunayoitafuta ya Uislamu haitotujia kwa kuwa tu tumezaliwa Waislamu. Hapana. Ni lazima pawepo mafunzo ya Uislamu yafunzwe katika maisha yetu, watu wastamie, wasikie dini inavyosema. Hapo ndipo tutajikita kwenye dini na tutaishi maisha mazuri. Haya yanayosemwa ya kwamba kina baba baadhi yao leo wameaga majukumu yao na wengine wamekaidikia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutojali majukumu waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka yanabebwa na kina mama, hadi kina mama wanapoteza nafasi zao za malezi. Huu ni msiba mkubwa kabisa. Sababu ya hayo yote Waislamu albodo anidini, si kingine ni kuwa mbali na dini. Na ndio maana wakina baba tutapiga kelele sana na tutakosa heshima kwa watoto sana. Hatujui sababu, kumbe ni hiyo moja tu inayotosha kuonyesha udhaifu ulioko kwa wanamume ni ile msimamo wa kupuuza kitabu cha Allah katika jamii. Sehemu zote ukizunguka ndani ya jamii yetu unakuta kina mama wanajikita kuisoma Qur'an. Mikoa yote ya Burundi, Jumamosi, Jumapili ukitembea Saa za asubuhi wakina mama kwenye misikiti wanasoma Qur'an. Hii ni kawaida. Lakini kina baba sijui sehemu ambao kuna kikao, kuna halaka wa kina baba wamekusanyika, huwa wanakaa wanasoma Qur'ani, siitambui hiyo nafasi. Sasa mnadhani kwamba ikiwa ili hakuna, ni kheri gani tena unataraji hawa watakuwa nayo? Ikiwa macho yao yamefungwa, hawakuona hata ili la wao kujilazimisha kujua kitabu cha Allah ingalau sura 2-3. Tuna bibi kizee leo mpaka miaka 60, wallahi wanakusomea mpaka tajuzu 3-4 na utu uzima wao. Lakini tuna wazee wanamume mpaka anafikia miaka 70 hata juzu la ama hajui kusoma, hadi anazikwa hajui. Unataka nini kingine? Haya yote ndugu zangu kina mama yanatoa mchango mbaya sana kwenye maisha ya jamii yetu na yanaharibu kile ambacho tunataraji kipatikana katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo kupuuza kwa wanamume haikutokana tu na hilo, wamepuuza makubwa zaidi kuliko hayo, na Mwenyezi Mungu akawasahaulisha kujielewa. Wala takunu kalladhina nasu Allah fansahum anfusahum. Wakati mwingine mnamsahau Allah, alafu anakufanyeni mjisahau, hamjitambui, majukumu yenu mnayapuuza. Kumbe ningeliwaomba mashekhe, na hili tuko katika harakati ya kukimbizana nalo ili liwe katika maisha ya kila siku kwenye jamii yetu. Dawa imefanyika ndani ya jamii, lakini ukichunguza dawa inayofanyika wakati mwingine haiendi sambamba na matatizo tunayo. Ukija kwenye misikiti, khutba ya Ijumaa inatoka kwenye tatizo na Waislamu wana maisha mengine. Wewe unadhani hawa watu wataongokaje bila haujawaambia matatizo yao? Hawa watu utawaelekeza vipi bila haujawaambia yale yanayowahusu? Kumbe insha Allah, kama utaratibu tulioufanya na kuanza kwenye salatul Eid, ya kwamba tunaomba kwa mustawa wa nchi yetu yote tuchangie hutuba moja. Hilo linaenda kuwa katika vitendo vya kila siku, misikiti ya Ijumaa mikubwa mikubwa, kwamba tuzungumzie matatizo tunayoyaona ni nyeti katika jamii na Waislamu waambiwe. Kuna faida gani kuja kuwapa watu habari za kuwalaghai na lihali kuna yale ambayo wao wamenuka kwayo? Na hii ilikuwa ni utaratibu wa jamii yetu ya Kiislamu katika historia, katika kuwaelekeza na kuwaongoza. Kitu cha pili, katika njia ambayo Mwenyezi Mungu akipenda, katika mbinu na njama ambazo tunafikiria katika uongozi wa Baraza Kuu la Masheikh nchini kwetu, ni kurudisha kazi za misikiti nafasi yake. Misikiti Waislamu katika jamii ya Kiislamu inapewa jukumu la arraqaba alijtimaiya. Misikiti ndio inailinda jamii na kuielekeza yale maadili yasiyokuwa mazuri yasemwe misikitini. Na hivyo katika kukaa na wanaohusikana na kuongoza misikiti na maimamu, tujaribu kutafuta ni madarasa gani yanafaa, kuanzia ingalao swala moja moja, kila baada ya swala watu wanalizungumza, ili tusije kuwalaumu watu na lihali vifuani mwao hamna kitu. Wakati nuru ya imani itaingia katika roho zao, wallahi Mwenyezi Mungu atafungua tabia zile, zitabadilika. Kuna yale yanayofanywa ni maumbile na hisia za ubinadamu, lakini sio mafunzo. Kumbe tuwape mafunzo kwanza ya dini yanayokwenda sambamba na kile ambacho wanakieshi.
ili iwe sababu ya kutoa mchango wa kuleta mabadiliko mazuri kwenye jamii insha Allah. Kwa hivyo kina mama kubeba majukumu na kina baba kuwa wamepuuza, sababu zinaweza kuwa nyingi tu. Iwapo hazitakuwa sababu Allah amesababisha kwa uwezo wake, zikiwa ni sababu zimekuja kiuzembe, ole wao ni msiba mkubwa. Kiuzembe ni mle baba ana uwezo, yupo hai, alafu amekaa amezembea. Lakini zikiwa sababu ambayo ziko juu, ambazo hazikutokana na mikono ya binadamu, makadara ya Allah amemchukua ule mzazi au mgonjwa ndani, itambidi mwanamama anyanyuke kwa hali yoyote, ingawa kwamba hailikuwa ni jukumu lake, haikuwa jukumu la mwanamama katika Uislamu. Katika Uislamu pana watu wanaitwa asaba, familia ya baba, ndugu wa baba, ambao ikiwa hakuzaa mtoto wa kiume wao huja kumrithi. Hawa ndio wanahusu au wanaulizwa majukumu ya watoto wa ndugu yao. Haya ambayo tumeyazoea kwenye jamii, anafariki mtu au anaumwa kwa katika hali ngumu, mama ndio anabebeshwa uzito. Haya ni kinyume na Uislamu. Lakini ilikuwa ni majukumu wale ndugu zake, baba zake wakubwa na wadogo, hao ndio wanachukua majukumu. Lakini leo hilo hakuna tena. Mama anabeba mzigo wake, anapanda na anashuka. Alafu kesho binti amefikisha miaka 18, anakuja baba mkubwa, oh, mtoto wa ndugu yangu lazima mimi nipate habari. Nakuja mahali. Haya ni mambo yanapelekea jamii yetu kuonekana jamii iko mbali sana maelekezo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kupata maelekezo bora kama haya ambayo tumeyasikia. Allah azidishe mafunzo kama haya, na tunasapoti kwa shukurani sana za dhati yawepo mafunzo kama haya, bali kuna haja ya semina nyingi hata kuhusu mfumo wa maisha. Watu leo hawafanyi kazi. Mama yetu Zainab bintu Jahsh, mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa ni mama masha Allah, mwenye kazi zake za nyumbani za kufuma na kusuka vitu na kuingiza pesa nyingi tu, na zikatumika kwa kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume alaihi salatu wassalam alikuwa anasema katika uhai wake, asra'ukunna lahaqan bi atwalukunna yada, yani atayekuwa haraka sana katika kunifata baada ya mimi kufishwa ni yule aliyekuwa na mkono mrefu zaidi yenu. Kina mama wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wanaikaa ndani wanatizama mikono yao, nani ana mkono mrefu kuliko wote. Wakamkuta Bi Sauda bintu Zamaa, yeye ndo alikuwa na mkono mrefu kuliko wote. Lakini aliyotangulia kufa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa mwaka wa 20 Hijiria, wakati wa utawala wa Umar, Zainab bintu Jahsh. Hapo watu wakaelewa kwamba makusudio ya Mtume haikuwa makusudio mkono mrefu, ulikuwa mkono wa kusaidia na kutoa sadaka zake kwa wingi, kusaidia katika familia pia. Zainab bintu Jahsh alikuwa anafanya kazi, ni mke wa Mtume, lakini kazi zake je, zilimzuia majukumu? Hazijamzuia majukumu. Kwa hivyo kina mama, ukijiweka mahala wewe, basi shaitani atakuweka au atakupeleka mara tano ya hapo ulipojiweka. Kweli ikiwa hakuna usaidizi nyumbani, ukajifanya mimi ndio najitahidi na moyo ukauweka kwamba mimi ndio nakuwa baba wa familia, basi shaitani atakuingiza hivyo, usimsikie hata atachosema huyo baba. Endelea wewe, na changia tu kwa dharura zilizotokea, lakini endelea unahisi kwamba ule mwenzako ndio kiongozi, akaa unashauriana naye, unaongozana naye, unamwambia baba fulani, haya maisha sio, tabia unayokwenda nayo sio, haya majukumu ambayo mimi napelekea nasimama kuyafanya leo si yangu, ni yako. Lakini ile uchungu watoto wasiathiriki wakaaibika. Katika mawaidha kama haya utayomwambia mwenzako, labda yakamshtua akarudia kwenye njia ya Allah. Lakini na wewe ukishasema tayari amefanya, basi na mimi nageukia upande wa pili, mimi ndio kuna baba, mimi ndio nakuwa kila kitu, jamii inaharibika. Majukumu yako.
Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyakumbuka, tuyabebe yale ambayo itaonekana hakuna budi, lakini pia tukumbuke nafasi zetu, kwa sababu tukiziacha zile nafasi zetu tumeharibikiwa mara mbili katika maisha. Tumeharibikiwa mara mbili katika maisha. Tunaharibikiwa tukiwa hai na hata baada ya kufa kwetu tunaharibikiwa, kwa sababu wale wangebaki wakitukumbuka, wakiyafanya mema, wakiharibika. Ilikuwa ni kuhusiana na hizo pointi mbili ambazo walikuwa wamesema labda tuone maoni kuhusiana na kina mama leo kubeba majukumu kwa ajili ya dharura zinazotokea. Ningependa kuashiria kidogo tu kuhusiana na mada ambayo imezungumzwa ya umama, na nina imani kwamba mashekhe walizungumza mengi ya kutosha. Umama, Allahu Akbar, kuwa mama ni neema kubwa sana, lakini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba dhakarain, aliumba viumbe viwili, adhakara wal untha, kiume na kike. Kimaumbile ukiwa mwanamke utakuwa mama tu, na ukiwa mwanamume utakuwa baba. Hizo ni sifa za kimaumbile. Lakini umama na ubaba pia kuna sifa za kiupeo na sifa za majukumu. Kuwa baba, al-ubuwa ni majukumu. Baba jina ndiyo, lakini kuna ubaba majukumu. Utapoyatimiza yale majukumu, baba wako umekamilika na umekuwa baba kweli, umekuwa shujaa kwenye majukumu yako. Na kuna umama kimajukumu, al-umuma, umama. Umama kimajukumu ni tofauti na umama kimaumbile. Umama kimajukumu ni tofauti na umama kimaumbile, kwa sababu wewe kwa uko kiumbe wa kike utakuwa mama tu, lakini ndiye mama kimajukumu? Hapana. Umama kimajukumu, wanavyuoni wa tarbia wamepeleka hata kwenye aina 6 za umama kimajukumu. Sasa wewe utakuwa aina gani katika hizo? Kuna umama ambao hautakiwi na umama ambao ndio unatakiwa. Umama kimajukumu ni atifa, ni sifa fulani rukizat fil untha, imewekwa kwa mwanamke sawia ambayo yuko sawa, inampelekea nini? Taquduha ila mazidi min arrahmati washafaqa, inampelekea mwanamke aelekee kuwa mama kweli mwenye huruma na mwenye kufuatilia kwa karibu vizazi vyake. Hii sifa ya umama hii kimajukumu, kuna sifa nzuri na kuna sifa. Kuna mama ambao ni sifa hazitakiwi wewe mama kuwa nayo, na sisi tunazo leo. Utakuwa mama na hizo sifa alafu jamii itakuwaje? Kuna mama anaitwa al-ummu al-ananiya, al-umuma al-ananiya, mama mwenye kujipenda. Yaani yeye anapenda maisha yake na anapenda mwili wake na anapenda usafi wake, anajitazama zaidi hata anavyowatazama watoto. Huyu mama hawezi kufaulu, hafaulu hata kidogo. Dawa mpaka 300,000 400,000 za kununua bazee, na huku mwanafunzi au mwanaye anafukuzwa shuleni kwa sababu ya franka 3,000 4,000. Mwambia ana baba, mimi siwezi kutoa bazee ya milioni. Ni mama anaangalia yeye. Huyu umama wa namna hii hautomsaidia mama kitu. Ni aina ya umama upo, ni aina ya umama usiofaa, al-umuma al-fawdawiyya, umama usiokuwa na kanuni ya kuwalea watoto. Yaani yeye anapuuza kila kitu, mtoto yuko huru kufanya chochote cha anataka, na hata mtu akimwambia mwanaye kwa kumwelekeza, mama anakasirika, uniachie mtoto wangu.
Matokeo ule mtoto anaikosa ile hadhi na heshima, familia na jamii wote wanamchukia na kumkataa kwa tabia mbovu. Mama amesababisha, sawa na malezi ya mama alivyo. Yaani umama hatuutaki wala hautakiwi kabisa, kwa sababu ni umama hauna kanuni, yeye yuko tu. Umama kama huu ni mbovu, haufai. Lakini kuna umama unatakiwa, umama ambao mama anatakiwa kuwa nao, al-ummu rashida, al-ummu sadiqa, al-ummu almutanammira. Hawa ni mama wanatakiwa. Mama ambaye kwanza anatafuta urafiki na mwanaye, anajifanya rafiki kwa mwanaye ili ajue siri za mwanaye, anajisogeza kwa mwanaye, ajue mwanaye anapofikiria anafikiri kitu gani hasa, ili achangie kumpa fikira na maneno mazuri na maelekezo mazuri. Haiko mbali sana na mwanaye. Mama mwenye kumdhibiti mwanaye kwa kuchelea kitu chochote kibaya kisije kumharibu. Mama mwenye kuwa karibu na mwanaye katika hali zote kwa kutoa maelekezo. Mama mwenye kupenda mwanaye kuwa na marafiki wazuri na majamaa wazuri ambao watakayemuelekeza mwanaye katika njia iliyokuwa nzuri. Huyu mama ndiye anatakiwa, mwenye kutoa mwongozo. Kwa hivyo kuna tabia fulani kina mama tukiziacha zitatujalia kuwa mama bora tunaostahili kuendeleza majukumu yetu katika kuzilea familia zetu na kuiunda jamii yetu kuwa bora katika maisha ya kila siku. Kwa nini mama? Kwa sababu mama, kama walivyosema mashehe huko mwanzo, muda wake na huruma wake kwa mtoto ni kubwa sana sana, kwa mama ni zaidi kuliko hata mtu mwingine yeyote. Kwa hivyo matarajio yetu ni kwenu kina mama wa Kiislamu, kujitahidi kama mnapoonyesha mifano mizuri kusoma Qur'ani katika jamii, mnapoonyesha mifano mizuri kwenda kwenye madarasa, muombeni Mungu sana akupeni tawfiki. Hayo yatubadilishe pia katika roho zetu, ili tuweze kuwa mama bora ambao tutairithisha jamii yetu maadili njema na tabia njema na watoto wenye mwelekeo mzuri katika maisha. Tuwe kama wale kina mama ambao zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama walikuwa ni mifano ya kuigwa. Na ndio nitapenda kumalizia. Ameeleza Imam Tabarani hadithi ambayo ameeleza Al-Waqidi kutoka kwa mama mmoja anaitwa Sumaira bintu Qais radhiyallahu ta'ala anha. Huyu mama wakati wa vita ya Uhud walikwenda watoto wake wawili vitani, na wote wawili wakauliwa, kubwa na mdogo. Wanamletea habari kwamba wanao wawili wamefariki vitani. Jawabu aliyosema, ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamani, ndio wanangu wamefariki, mtume ikoje? Watoto wawili wamefariki vijana. Yeye anauliza, jamani, mtume ikoje? Huwa bikhairin kama tuhibina ya umma fulani, mtume yuko salama kama unavyotamani ewe mama fulani. Akasema hapana, arunihi hata andhura ilaihi, siamini, nionyesheni mpaka nimuone. Wakamuonyesha mtume yule, akamuona. Alipomuona mtume alikuja mbele yake akasema, kullu musibatin ba'daka ya Rasulallah jalal. E mtume, Msiba wote utampata mtu baada yako kusalimika ewe mtume, huo msiba ni kama hakuna kitu, ni kama umeisha. Almuhimu umerudi salama mtume. Kwa hivyo kukosa kwake watoto wake wawili vitani, lakini akarudi mtume ni salama kwa imani yake, alihisi msiba ni mdogo kwa sababu mtume amesalimika. Hayakufanya, hakuna kilichopelekea haya isipokuwa ni ile imani kubwa waliokuwa nayo, walivyojilea, malezi yao. Katika matusi makubwa kina mama alikuwa akiwaambia watoto zao, sio leo mbwa we lanakumu, ndio tunatukana watoto wetu. Wao walikuwa waambia, mwe mnafanya nini hapo? Inna shababa ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mwe mnafanya nini hapo? Vijana wako na mtume kule. Ndio matusi kijana, mama anamtukana kijana wake nyumbani, akifanya jambo lolote mbaya au amekosea, ambaye atizama unakaa hapa, ashababu ma rasulillah, vijana wako na mtume huko. Kijana kesho anasema na mimi mtakwenda tu, siwezi kubaki nyumbani. Mpaka kuna wakati mwingine mtume alikuwa akichagua watu watakwenda vitani. Mtu anasema mimi ya Rasulullah, umemchagua ule, tukiwa tunacheza michezo mimi namwangusha chini huyu, wewe unamchagua wewe wakati mimi namshinda nguvu. Kwa nini? Kwa sababu mama nyumbani kila siku anamwambia wewe uko hapa, watu mashujaa wako na mtume, na yeye anaona lazima niende kwa mtume. Sasa sisi leo sio hivyo. Wale mashehe ambao wanatoa mafunzo waelekeza watu kwenye dini ndio wamepewa sifa mbaya kwenye jamii, na hili ni katika maradhi makubwa yanaua Uislamu ndani ya jamii. Mashehe leo ndio wenye sifa zote chafu. Sijasema mashehe ni weupe, lakini jamani, tuwe na aibu wakati mwingine. Hawa ni walimu wenu wanayekufunzeni. Kuna group moja juzi mimi nikasirika sana. Baada ya Eid walionyesha vijana wamevaa majoho wako wanacheza na wanawake. Mtu akatia komentari chini, mbona hao ni mashehe? Mimi nikauliza subhanallah, yaani mmekosa jina mtalofananisha hao katika jamii mpaka mfananishe na mashehe? Huyu aliyeandika mbona ni mashehe? Bimaana amekosa mustalah atautumia kuwafananisha wale wahuni mpaka afananishe na mashehe. Alafu si leo bado tunatamani tuwageuze watu, tuwabadili watu kijamii, kimaisha, kifikira, na lihali watu wameshatushusha kwenye daraja ya chini kama hiyo. Haitofaa. Kwa hivyo tubadilike sote, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kubadilika kwenye fikra zetu, kwenye mawazo yetu, kwenye maamuzi yetu, ili tuwe watu wa kheri na vizazi vyetu wawe watu wa kheri, tuweze kupata nguvu na nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pale tutapofanya hayo tutakuwa tumeinusuru dini ya Allah. Wa intansurullaha yansurkum, na mkimnusuru Mungu na kuinusuru dini yake atakupeni nusra yake na yeye. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru kadhi wetu Sheikh Ali, Allah tuhifadhi naye, Allah amlipe kila la kheri.